Activities along Lang'ata Road came to a standstill this morning as bypass workers and employees of China Road Bridge Corporation blocked the road. They were protesting against alleged poor working conditions and remuneration. The disgruntled employees engaged GSU officers in running battles. They are asking the government to intervene as a matter of urgency. Efforts to contact the management of China Road Bridge Company bore no fruits as they declined to talk to us.
Sisi tunatoka Utawala, tunabebwa na tipa, na ili hali tunatengeneza barabara ya mabilioni. This is a road of 17 billion shillings, na ili hali tunabebwa na tipa, tunanyeshewa kutoka asubuhi na tunakuja kazini. At least three of our friends have died because of nini? Hii baridi ya kuchapwa kwa tipa hii.
Mwezi wa 9 tumengojea nyongeza, hatujapata hata siku ya leo. Ndio tukaamua sisi wafanyikazi tuulize nyongeza yetu ya mwaka huu ili iliyobaki, ili tujue imekwaje. Hatujapata majibu. Ndio tukaamua siku ya leo tuulize haki yetu ya nyongeza ya mwezi wa 9 ilienda wapi.
We have been taxed overtime and house allowances. We still don't understand how that one happens. We don't know at all. House allowances and overtime, we get taxed. Why? We don't know why. Whatever they are telling you about NSSF, if we don't have that money in our accounts, we should get that money right back. Now.